Kwenye nafsi yako haujawaweka watu. Mwingine amemweka kwenye nafsi yake mume wake. Yaani anazunguka, yuko hapa mume wake anazunguka kwenye nafsi yake. Mwingine amemweka mke wake kwenye nafsi yake. Anazunguka. Anazunguka. Je, utakuwa tayari katika kumpokea huyu Yesu Kristo? Utakuwa tayari? Mwingine aliuziwa na jirani yake. Mwingine aliuziwa na kiongozi wa serikali. Mwingine aliuziwa na kiongozi wa kwaya. Mwingine aliuziwa na jirani yake. Amemweka moyoni. Umejiandaa mtumishi wa Mungu, rudi nyumbani. Rudi nyumbani kwa mawazo. Nani umemweka kwenye nafsi yako? Yesu anasema muwe tayari, saa msiodhani yuaja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anajua ya kwamba ukiwaweka watu kwenye nafsi yako utashindwa kufanikiwa. Ukiweka vikwazo kwenye nafsi yako utashindwa kufanikiwa. Na ndio maana anatamani sana tukae tukijiandaa. Tutajiandaa kwa namna gani? Yapo mambo matatu muhimu ambayo inatakiwa kuyafuata. Jambo la kwanza, shukurani kwa Mungu. Shukurani kwa Mungu. Je, unamshukuru Mungu aliye hai kila wakati? Kwa ajili ya mwezi wa kwanza, wa pili mpaka wa 11, tunaenda wa 12. Unamshukuru Mungu kwa namna ipi? Wengine wameishia kumlaumu Mungu. Nilipanga kujenga nyumba, nimeishia msingi. Mungu haunipendi. Wengine wanaishia kulaumu hata mabosi wao waliowaajiri. Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo. Shukuruni kwa kila jambo. Je, unamshukuru Mungu kukupa tu hai? Tunasikia ajali zinatokea mahali mbaya, zinaangamiza watu. Wewe uko mzima, unamshukuru Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Tunasikia wengine wanakufa na majanga ya njaa, wengine wanakufa na mafuriko, wengine wanakufa hata na magonjwa ya mlipuko mbalimbali. Je, wewe unamshukuru Mungu hivyo tu alivyokulinda? Wengine wanaweza wakasema kwamba kwa sababu nina fedha, kwa sababu nina mali, isikusaidie. Isikusaidie. Haleluya. Wengine wanaweza wakasema kwa sababu ni msomi, ni msomi, akajivuna na ile elimu yake. Tumesikia wengine walikuwa ni matajiri, walipokuwa wanaumwa wakadhani watakufa kesho, wakauza mali zote. Walipouza mali zote, ghafla hawakufa. Walijivuna na mali. Wewe unajivuna na nani? Haleluya. Kuna watu wameimba wimbo unaitwa Salama. Yesu ndiye salama ya kweli. Haleluya. Ndiye salama kabisa kwenye nafsi zetu. Ndiye salama kabisa kwenye uchumi wetu. Hata ukiwa na uchumi mkubwa isivyo kawaida, mheshimu Mungu aliye hai, mshukuru, mshukuru, mshukuru tu. Kipindi hiki cha Majilio ni kipindi kigumu sana. Tuko kwenye fainali kubwa sana. Ndio maana mwingine akiumwa tu mafua anasema Mungu nirehemu, nisaidie. Ni kwa sababu ya kipindi hiki kigumu. Ni kipindi cha maandalizi ya kumkaribisha Yesu kuja kwenye maisha ya kwetu. Alikuja miaka 2000, sasa anakuja tena sasa. Ni kwa sababu ya nini? Ya ile hali ya sisi wa Kristo kumshukuru. Kwa hiyo tumshukuru ili Mungu aendelee kutujalia na kutupigania. Ndio maana aliwaambia wanafunzi wake, salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Jina lake litukuzwe. Mungu anapenda sana sifa, anapenda sana shukrani. Kwa hiyo sisi kama wana Mungu, haijalishi unacho hauna, sema Yesu wewe ni Mungu, unanipenda. Una kipawa hauna, sema Mungu nakushukuru. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa namna yoyote kwamba Mungu nakushukuru.
Na ndio maana tukitangaza hapa kumshukuru Mungu, wengine wanaenda wanapiga magoti kwenye anagaragara, anagaragara. Ni kwa sababu gani? Mungu amemtia nguvu. Wakati fulani jana alikuwa, mwezi uliopita amelazwa chumba mahututi kiasi kwamba anapumulia tu drip, hata analia kwenye mipira, lakini yuko salama, anamshukuru Mungu. Wewe haujapata chochote kile, unasema ni akili zangu, ni elimu yangu. Hauwezi ukafika. Kipindi hiki kinataka maandalizi ya kumshukuru Mungu. Baraza wakati fulani limekuwa ni mwakilishi wa Mungu pamoja na mchungaji. Wanaweza wakawa wamepanga hata sadaka ya shukrani kwa ajili ya sikukuu. Umejiandaeje? Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema michango imekuwa mingi, kwenye harusi tunatoa, kwenye wapi tunatoa, kila mahali imekuwa ni mingi kuliko kawaida. Utafeli, mtu wa Mungu, utafeli. Jiandae kumshukuru Mungu kwa ajili ya hii majilio. Jiandae kumshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki kigumu. Ikiwezekana wewe toaga. Ikiwezekana wewe jiandae hiyo mane mane, dhahabu, ufumba, jiandae, jiandae. Unapofika tarehe 1 2025 useme Mungu nilikushukuru, nakushukuru tena. Bwana Yesu asifiwe. Wakati jambo hili linaendelea kupita kwenye mawazo yako, likukumbushe sana kumshukuru Mungu. Wengine wanapitia changamoto kubwa sana, waume zao wamekuwa ni tatizo, hata kesi zao wakapeleka kwa waganga, wengine wakapeleka hata kwa wachungaji, wengine wakapeleka hata kwa wenye viti na mabalozi, ikawa ni ngumu. Hayuko hata mmoja anayeweza akakusaidia kwenye ulimwengu huu kwa ajili ya changamoto yako. Ni Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata Bartimayo baada ya kupata shida kwa muda mrefu, upofu haoni, wakati fulani aliwaendea watu ili wamponye, hawakumsaidia. Alipofika mahali akasema ni nani anapita kwenye huu msongamano? Waliposema ni Yesu, alimuita moja kwa moja, akapaza sauti. Yesu alitokea akafanya, akamponya, akaona. Nini? Maana yake sisi tulio wana wa Mungu, haja zetu zikiwa ni changamoto ngumu, tuzipeleke kwa Yesu aliye hai. Wakati fulani unapitia wakati mgumu sana, sema Yesu nakushukuru. Yaani wakati mgumu isivyo kawaida, sema Yesu nakushukuru na kukushangilia. Haleluya. Nyakati hizi ni ngumu, mtu wa Mungu, ni ngumu. Ni ngumu. Unaweza ukawa unaishi na mtu ukijua kwamba ni mwema kwenye maisha yako, lakini anakusagia meno usiku na mchana. Yeye anatamani akumalize, akumalize. Utamjuaje? Utamjuaje? Ukimshukuru Mungu aliye hai kwa majilio haya, hakika mwaka unaokuja utaishi kifalme. Haleluya! Kwa sababu ule ufalme wa Mungu utashuka ukikupigania siku zote za maisha yako. Yesu atasema kwamba alipitia ile changamoto ngumu, alinishukuru na mbariki. Alinishukuru na mbariki. Haleluya. Ni mambo matatu katika huu msimu wa majilio. Unaweza ukasema majilio sasa ni vitu gani? Ni vitu gani? Ni kipindi cha kiroho katika kanisa la Kristo duniani kinachoazimishwa kwa ajili ya maandalizi ya kuzaliwa kwa Yesu, yani Christmas. Neno majilio linatokana na neno la Kilatini Adventus. Bwana Yesu asifiwe. Hili majilio ni neno ambalo linaweza likatusaidia sisi wa Kristo kuishi maisha ya unyenyekevu na utakatifu siku zote. Tutakapoanza na Bwana, tutamaliza mwaka 2025 na Bwana. Haleluya. Ukianza Januari unanungunika, 2025 mwezi wa 12 utanungunika tu. Hata upite kwa changamoto nzuri, Mungu amekupa fedha, amekupa mali, utasema sina. Sina. Utamlaumu tu. Lakini ukianza na Mungu kumshukuru, hakika Yesu atakupigania. Wathesalonike sura ya 5 mstari wa 18 anasema shukuruni kwa kila jambo. Hatutasoma. Lakini jambo la pili katika kipindi hiki cha majilio ni maombi. Haleluya. Maombi. Maombi ni vita, watu wa Mungu. Ni vita sana. Ndio maana utasikia mtu anataka kuamka aombe, unakuta anapata shida.
Wengine mpaka wamediriki, anaombea kwenye kitanda, anasema Mungu tulale salama. Haisemi ile amen. Anapitiliza mpaka kesho asubuhi. Maombi ni vita. Kipindi hiki kinataka kuomba. Mwingine anaomba tu kidogo anakaa. Maombi sio burudani, watu wa Mungu. Ni kitu ambacho kinaweza kikatufanikisha sana. Haleluya. Na hiki hakijachagua mtu yoyote, awe wa chini awe wa juu, lazima aseme Mungu nakushukuru. Haleluya. Wangapi hapa wamewahi nusurika ajali? Punga mkono. Nusurika ajali. Unaonaga kinachotokea mle ndani kwenye gari? Ikitokea tu pap, watu hata hajui kuomba, anasema Mungu ni rehema. Manake upo msaada kwa Mungu aliye hai kwa kipindi hiki. Kitasababisha ulinzi, kitasababisha kumwomba Mungu kila wakati na kila dakika. Haijalishi utakuwa wakati gani, mahali gani, utakuwa kazini, utasema Mungu nakushukuru. Na wafurahia wengine hata kwenye ofisi zao wameweka hata Biblia. Anaweka mahubiri yanaendelea kuenda, yanaendelesha nini? Wakati huu ni mgumu sana watu wa Mungu. Tunasikia hata magonjwa mlipuko, mara kipindupindu, mara yani vitu vya ajabu ajabu vinatokea. Utaponaje? Utaponaje? Haleluya. Kipindi cha nyuma wakati fulani watu wakasema hata waganga wa kienyeji wanaweza wakasaidia, lakini hawawezi kabisa. Ila Mungu aliye hai ni mwenye. Huyu ndiye anapaswa kumuomba kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja, mimi ni Mkinga, akawa anasimulia habari za mganga. Anasema kwenye maisha ya yule mtu alikuwa anapata shida sana, lakini alipoenda kwa ndugu fulani ili ampe ushauri, yule ndugu yake akampoteza. Akasema kuna mtu fulani huwa ananisaidiaga, twende. Nini? Anatafuta tu mafanikio. Haya mafanikio ni ya muda mfupi, mtumishi wa Mungu. Anatafuta tu mafanikio. Alipokuwa ameshauriwa, moja kwa moja ile ajenda iliyobeba uovu ikaingia, akaikubali. Alipoenda kule, yule mganga akamwambia kwamba sasa unataka utajiri? Mimi nataka. Kamlete mtoto wako. Kamlete mtoto wako. Sasa katoto kake ni kamoja tu, nako amekapata kwa roho ngumu, kamoja. Alafu nikachanga. Tunajua wakina mama wa fyele na wanandoa, wakati wa kujifungua kunakuwa kidogo, kunakuwa kuna kawimbi kakuyumba kiuchumi. Pale pale ndio shetani alipopita. Akasema nipate mali. Alipoenda kule akasema lete huyo mtoto. Akaja naye pale. Sasa wakati huo yule mama anapata shida sana kwamba hivi kwa nini mume wangu hajawahi mshika mtoto kwa muda mrefu, lakini leo kwa nini? Yule baba akasema na mimi si mtoto wangu, naomba nitembee naye. Mama akawa anapata shida kama roho za mauti, anaona nywele zinasisimka kwa namna hii. Akaanza kumfuata yule baba, anamfuata kwa nyuma. Yule baba yuko spidi kweli kweli na katoto. Ghafla akawa amepotea kwa namna fulani. Kwa hiyo yule mama akasimama kwenye njia panda moja, anavuta subira, maana katoto ni kachanga kama kana miezi. Anavuta subira kwamba hivi inakuaje, alafu naona nywele zinasisimka. Naenda pale kwa mganga, mganga akasema sasa umekuja na mtoto, mweke kwenye kinu, weka kichwa kwenye kinu, twanga mtwangio mmoja. Tayari ile dhambi ikawa imeingia, imepofusha macho na ufahamu. Nataka kusema kwamba maombi ni silaha inayoweza kukusaidia siku zote za maisha yako. Haleluya. Si mwanadamu wala si mtu yoyote. Akaweka kichwa, akatwanga mtwangio wa kwanza, katoto kakalia sana, akakufa. Akasema twanga tena, akatwanga. Ghafla mtoto akawa amekata roho. Akasema ukienda nyumbani Utazikuta hela kwenye gunia nyingi. Analia lakini anafurahia utajiri. Akawa anatoka nje. Kutoka nje akafika nje hapana, akamkuta yule mama. Mama anasema mtoto wangu, namuomba mtoto wangu. Namuomba mtoto wangu. Anataka kupiga kelele, akasema takufanyia kibaya. Roho ya shetani imeingia, roho ya Lucifer. Mganga akatokea, nilisema usimwambie mtu yoyote, kwa nini umemwambia? Utaharibu masharti. Akasema nisamee, nisamee. Ili kufuta ushahidi, huyu mama anampoteza. Akampoteza kwa namna yule mama akapotea, wakazika msiba. Misiba miwili, lakini yeye anafurahia utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anapofikiri kitu cha namna hiyo, utajiri na gari tayari akawa amemiliki, nyumba ameboresha kwa namna hiyo nzuri, lakini anasema kwamba moyoni mwake mlikuwa mnavuja damu. Akiendesha gari kwa namna hii, anaona ile kelele ya mchanga inalia. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri watu wamewahi kufiwa, ule uchungu nao umaga ukiwa umefiwa na mtu wa karibu. Ule uchungu ndio ule ulikuwa kwa yule baba. Yaani yuko kwenye furaha lakini anakuta kale katoto kanalia na yule mama anapiga kelele na mtoto wangu. Kila mahali anaendesha gari mpaka anaweza akapata ajali. Anafika chumbani kwake unakuta ile kelele inapiga, inapiga, inapiga. Alirudi tena kwa yule yule rafiki yake kusema, ndugu yangu inakuwaje? Mbona sipati tena raha? Yaani nimepata fedha lakini sipati raha. Yule mtoto analia anapiga kelele. Tafanyaje? Rafiki yake akasema twende kwa mganga. Wanafika kule kwa mganga, wakamkuta mganga. Nini? Napata shida sana. Fedha nimemiliki. Kwa nini sasa? Napata shida. Akasema ndugu yangu, Mungu ndiye anaweza kutuokoa. Sisi tupo hapa kwa ajili ya kupiga tu upofu watu. Na mimi nilipo hapa, damu za watu zinanililia nyingi. Nikikuonesha matatizo yako utakimbia. Alikuwa amevaa kofia, akatoa ile kofia, akakuta hapa mafingili, madudu makubwa yanatafuna. Akasema hii ndio shida tulionayo, tunasubiri tukufa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema wakati wa majilio ni wakati wa maombi sana. Wengine wanaenda kwa waganga mwisho wa mwaka ili kutoa wenzio kafara. Mungu aliye hai akisikia na akiona kitu cha namna hiyo anapiga, unafadhaika, anapiga, unafilisika. Lakini tunapaswa sisi tulio wa Kristo tuishi tukimtegemea Mungu aliye hai. Kwa kipindi hiki cha majilio tuombe sana, tufunge sana, tufanye maombi sana. Haleluya. Hata jengo letu hili litaenda kwa njia nini? Ya maombi. Haliwezi likabaki hivyo wakati mnaomba. Mnaomba, Mungu anafungua milango, unakuta milioni zinakuja hapa nyingi. Haleluya. Yaani utabaki unashangaa mtu ambaye anapata fedha 200 analeta milioni madhabahu. Nini? Nguvu ya maombi. Haleluya. Nyakati hizi ni nyakati za majilio. Haleluya. Basi sisi tulio wa Kristo tunapaswa tuishi tukimtegemea Mungu kwa kuomba tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usichoke mtu wa Mungu. Tunajua hata waasisi wetu wa kanisa hili la Moravian lilianza kwa maombi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na hata walipompendekeza kuwa Yesu Kristo ndio mwenyekiti wa kanisa hili, ni ishara ya kwamba Mungu aliye hai anatawala kwa njia ya maombi. Anakaa mahali pa maombi, anakaa mahali pa ibada. Yaani unapoomba unasikia moyo wa ibada unatokea, mafuta yanatokea. Bwana Yesu asifiwe. Tuko barabarani hapo, utakuta wengine wanaenda kanisani Lutheran, wanaenda kanisani Roma, wakisikia ile nguvu ya mafuta ya Kristo iko hapa, anasema ngoja nisali mahali hapa. Atakaa mahali hapa, utakuta tayari anasema mimi nimebaki hapa hapa. Haleluya. Ni kwa sababu ya nini? Ya nguvu ya maombi. Tukumbuke yale mambo matatu, kwamba katika yale mambo matatu lazima tuwe na shukrani kumshukuru Mungu aliye hai. Lakini katika yale mambo matatu lazima tuombe ili Mungu atusaidie kwa kipindi hiki cha Majilio. Lakini jambo la tatu ni sadaka.
Amen.
Haleluya. Kipindi hiki cha majilio hata kuzimu wanatamani kutoa sadaka ya kwako. Tumesikia hapo Nzovu, gari somba bajaji na magari kwa namna hiyo. Zile ni sadaka za watu wanatoa ili wafanikiwe.
Amen.
Wewe toa hapa, toa hapa, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Toa hapa sadaka yako, alafu piga maombi sana. Mungu aliye hai ataikumbuka familia yako hata kwa namna gani yoyote. Mungu aliye hai atabariki. Una kipawa cha kuimba, atakikuza. Una kipawa fulani, atakikuza, maana ndio talanta. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako hayakai vizuri, utakuta yanakaa vizuri kwa sababu umetoa mahali pa madhabahu ya Bwana. Haleluya. Sadaka. Je, umemwandalia Bwana sadaka? Sio sasa, kipindi hiki cha majilio, ili uvuke mwaka na mwaka wako uwe na mafanikio. Umeandaa. Usiishie kusema nilitoa kwenye ujenzi, nikatoa kwenye ujirani mwema, nikatoa kwenye nini, nikatoa kwenye mitaa mikutano, nikatoa kwenye mkutano wa wilaya, nikatoa kwenye mkutano. Usihesabu kitu hicho. Umemshukuru Mungu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi sana mtu wa Mungu, sadaka, maombi na shukrani. Hivyo vitu kwa kipindi hiki cha majilio vinaweza vikakusaidia kwenye safari yako ya maisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaandaa majeshi kwako, nakuta kwa njia ya sadaka na maombi ukuta unatokea, ukuta unatokea. Unakuta kuna vitu vinataka kuja kukudhuru, unakuta ukuta unatokea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliye hai akupigania na kutie nguvu. Wanadamu hawana msaada kabisa, hawana msaada kabisa, mtu wa Mungu. Tena wa miaka hii ndio kabisa hawana msaada. Lakini Mungu aliye hai anaweza kukusaidia. Uwe chini uwe juu, Mungu anaweza kukusaidia. Kwa wajane anaitwa mume wa wajane, kwa yatima anaitwa baba ya yatima. Haleluya. Kwa wale wanyonge, wanyonge kabisa anaitwa mtetezi wa wanyonge. Haleluya. Huyu Yesu aliye hai, mtetezi wa wanyonge, atatufanya kutufinyanga, akatufinyanga kwa upya ili tuwe salama kwenye maisha ya kwetu. Haleluya. Tunapoimba hata ushirika huu wa Isese tuone kabisa nguvu ya Mungu inatokea, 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 inatokea. Ni kwa sababu gani? Mtetezi wa wanyonge yupo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi utakuwa umekaa kwenye kanisa muda mrefu, haijalishi utakuwa umekaa kwenye kanisa muda mfupi, lakini Mungu aliye hai, kwa sababu utakuwa umemshukuru, kwa sababu utakuwa unamuomba, kwa sababu utakuwa unamtolea sadaka.